Madaktari bingwa 50 wa magonjwa ya moyo wakiongozwa na Dr. Jamil Al-Atta kutoka hospitali ya King Abdullah huko nchini Saudi Arabia ni miongoni mwa msafara ambao umewasili nchini kwa ajili ya kuwekea kambi ya upasuaji na matibabu ya moyo ambapo watoto 80 wanatarajiwa kufanyiwa upasuaji.
Madaktari hao watakaoshirikiana na madaktari wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kufanya matibabu hayo watakuwepo nchini hadi katikati ya mwezi huu, ambapo ziara yao imeratibiwa na taasisi ya misaada ya Uingereza ya Muntada kwa kushirikiana na taasisi ya Kiislamu ya The Nurayn Foundation.
Hiyo wamekusudia kufanya operation kwa watoto 80 na watatoa huduma hiyo bure, na huduma hii imedhaminiwa na taasisi ya Muntada Aid ambayo iko Uingereza, lakini taasisi ambayo imewalika inaitwa The Nurayn Islamic Foundation. Tumeshirikiana na wenzetu wa Jakaya Kikwete kuweza kuwaleta hapa nchini kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu wa Tanzania kuwapatia huduma ya tiba ya moyo hasa kwa watoto wadogo ambao wanasumbuliwa na matatizo ya moyo.
As in a group of international doctors, nurses and critical care physicians looking and after caring for kids with congenital heart disease, and this caring including surgical treatments as well as interventional cardiac catheterizations.
Aidha, wananchi wametakiwa kuwapeleka watoto wao wenye matatizo ya moyo wakafanyia uchunguzi bure, huku pia wito ukitolewa na kujitokeza kujitolea damu kwa ajili ya wale watakaofanyiwa upasuaji.
Kwa kweli wito wangu mkubwa kwa wananchi wa Tanzania ni kuwaleta watoto ambao wana matatizo ya moyo kuja kusaidiwa, kwa sababu tumepata fursa, lazima tuitumie. Na kikubwa zaidi ambacho napenda kuwasisitiza wananchi wajitokeze kwa wingi, at least kujitolea damu kwa ajili ya kuwaokoa watoto wetu wa Kitanzania.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.